Kusamehe tena wakati ambapo una maumivu linaweza kuwa jambo ambalo ni changamoto kubwa sana kwenye maisha yetu kulifanya au kuliendea. Lakini niamini mimi, ukiweza kusamehe kwa haraka ni namna bora sana ambayo itakuondolea maumivu makubwa sana kwenye maisha yako, lakini itakufanya uweze kuishi kwa furaha zaidi. Watu wengi hawaelewi hili. Ndio maana watu wengi wanafikiri kuweka chuki na kulipa kisasi au kupanga kulipiza kisasi ni kitu bora zaidi kwao. Lakini leo nitakueleza vitu ambavyo naamini kufikia mwisho wa kipindi hiki utaungana na mimi katika bewa la watu ambao wanatengeneza tabia zenye mafanikio katika maisha yao, kwa sababu kusamehe ni moja ya tabia hizo. Karibu. Yeah, tumerejea. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Mimi ni Ezden Jumanne right here, nipo jana na juzi. Okay, sasa twende moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo tuseme kwamba ukiamua kusamehe kwa haraka itakusaidia zaidi, yani kukuondoa tu, yani hata kukuondoa katika yale majonzi, kukuondoa katika wasiwasi, hata magonjwa pia. Mimi niliwahi kusoma a quote, sikumbuki vizuri ile quote kwa Kiingereza, lakini nakumbuka inachosema. Inasema kitu kama hivi. Tafsiri yake ni kwamba, yani kwamba unapomchukia mtu, yani unajua ile chuki fulani umeweka kwenye moyo ile, yani tafsiri yake ni sawa sawa, unachukua sumu, unakunywa sumu, alafu ili afe yule mtu unayemchukia. Think of that. Hebu think of that kidogo. Kwamba wewe ndio unakunywa sumu, lakini sumu hii unakunywa, huyu mjinga ache ninywe hii, anakufa leo leo. Unakunywa sumu ili afe mtu mwingine, unaathirika wewe. Maana yake ni kwamba kama vile dua la kuku alimpati mwewe, yani kwamba kuna zile dua ambazo hazivuki mstari, hazifiki popote, hazigusi hata mlango. Hakuna kitu kinachotokea, unajiumiza wewe mwenyewe. Na mara nyingi sana kama wale watu walitukosea kwa makusudi, ina maana kwamba unakuta kwao ni sherehe. Kwa sababu hivi najiuliza, sababu gani inafanya mtu akufanyie vitu vibaya, yani mpaka vilete chuki, yani vitu vya ovyo? Unakuja kugundua kwamba nafikiri the core reason ni kwamba alitaka akukoseshe amani, alitaka ujisikie vibaya, alitaka tu usiwe na furaha, kwa sababu yeye hakuoni tu ukiwa umefurahi. Yani kama vile nina mizuka yangu hivi nini, kuna mtu anaangalia video anaona mwamba mbona akafurahi hivi leo, sijui nifanye nini hata, you see. Lakini ukiishi hivyo sasa kwamba yeye ni kwa nini yeye sasa anakuona na yes, hiyo ndio inatakiwa, na anakuongezea na anakuongezea na anakuongezea. Na kwa hiyo na wewe vile unavyokuwa unawaza unakuwa na wewe unajiongezea unajiongezea, lakini hiki unachojiongezea wewe ni kikubwa zaidi na ni kibaya zaidi. Kwa hiyo ndio maana yani najaribu kuchambua, yani kuelezea ili uelewe. Next time mtu anapokuwa amekukosea, kumbuka tuliongelea hili hapa, afu msamee mapema sana, na iwe moja kwa moja kutoka moyoni. Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa kufanya ili kufanya kidogo zoezi la kusamehe liwe jepesi, kwanza elewa maana ya kusamehe. Kwamba kusamehe huku ni nini? Je, ni kukamilisha tu ratiba na kusahau kosa lililotokea? Sivyo. Kusamehe huku maana yake ni kwamba ni kuachia zile hisia za chuki, za hasira, yani ziende, ziondoke kabisa, kwamba zisiwepo. Zile hasira ambazo ulitaka ziende, yani zile hasira kuhusu yule mtu, yani ziondoke. Hivi ndivyo kufahamu maana ya kusamehe. Unasamehe kabisa, unasahau. Okay, hata usiposahau, lakini ukisema usiposahau utaendelea kujikumbusha. Kuondoa ile chuki kabisa, iondoke kwenye moyo wako, kwa sababu itakufanya ujisikie vizuri zaidi. Sawa sawa. Kitu kingine, jitazame wewe mwenyewe. Hapa nasema kwamba ujitazame na utambue jinsi ambavyo maumivu yanavyokuletea madhara. Maumivu unayosikia kila siku yale yanakuletea madhara. Yaani kila unapokaa hivi, kwa nini mimi jana mimi nimewakosea nini hao watu mpaka wananifanyia hivi? Kwa nini mimi wanafanya? I say, mimi ningekuwa mwanasayansi hapa ningekufafanulia kisayansi, lakini naamini ipo athari ya kisayansi inayotokea kwa mtu anayekaa na kunungunika muda mrefu. Na ndio inaleta baadaye vitu kama msongo wa mawazo wenye kudumu, stress. Stress inakuja kuleta vitu vingi sana, mpaka magonjwa mengine ambayo ya kukufanya ulazwe hata hospitalini kabisa. Lakini kumbe chanzo ilikuwa ni wewe mwenyewe kukaa sana na kunungunika sana, kuwaza sana na kujiuliza sana. Kwa hiyo jitahidi tu kuelewa sawa sawa maumivu yale yametokea kwa sababu labda wewe unayafikiria sana, lakini msamehe yule mtu afuatana nayo, na kizuri zaidi kama unaweza kumwambia, yani kwamba bana, umenifanyia na umenikosea, mimi nimekusamehe. Kama huwezi basi msamehe tu juu kwa juu, afu wewe endelea na maisha yako, sawa. Kitu kingine, ukiona kwamba bado ni ngumu sana na unaona hauwezi kumsamehe mtu, jaribu kutafuta msaada wa kisaikolojia. Kuna watu wapo wanasaidia. Mimi ni mmoja wa watu hao.
Tunasaidia watu wengi. Binafsi nimekuwa nikisaidia watu wengi sana. Kuna watu wananijia huwa wana matatizo mengi sana ya watu nasikia. Kuna watu wanakueleza na matatizo labda yametokea baada labda ya break up, labda mtu mwingine wameachana, au mtu mwingine tatizo lipo labda kwenye familia. Kwa mfano kuna vijana fulani waliwahi kunitafuta, mzee wao alifariki, akafariki na mama yao, then waliachiwa mali kidogo, then kuna ndugu wakawa wameingilia, ikawaletea msongo sana wa mawazo, kwa sababu wale walioingilia wakawa yani wanawafanya kama wao sio wenye mali zile, yani kwamba wao ni wanasubiria kupewa, waombe, waambiwe, waelekezwe. You see, kwa hiyo ikawa matatizo mengi sana, lakini niliwashauri vizuri sana wale vijana, tukaenda nao vizuri, ni vizuri mpaka nikawaelekeza sehemu waende ili waweze kupata msaada kwenye hilo, lakini mwishoni jambo likakaa vizuri, sawa sawa. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia, itakusaidia sana. Awe ni mshauri wa kisaikolojia au mtaalamu wa saikolojia, anaweza kutoa mwongozo fulani au msaada ambao utaona kumbe ningeweza tu kufanya hivi. Wakati mwingine giza likitanda tunakuwa hatuoni tufanye nini, sawa sawa. Kwa hiyo kitu kingine, jaribu kutafuta mtazamo mpya pia kwenye kile ambacho kimetokea. Hebu kuwa na mtazamo mpya. Wakati mwingine unapozungumza hata na rafiki au mtu wako wa karibu ambaye unamwamini, kwa sababu siku hizi bwana mambo yako usimwambie kila mtu. Anaweza akakwambia jambo katika mtazamo mwingine, kwamba wakati wewe unaliona hivi, labda hawa wamefanya hivi kwa kuwa labda mimi unaniona hivi, lakini atakwambia hapana, unajua sikiliza, usijilaumu ndugu yangu. Mimi nakwambia kwanza mshukuru Mungu hili limetokea kwa sababu imekuwa kama ni tiba kwako, ni dawa ya kukuonesha wewe kwamba ulikuwa ukidili na mtu ambaye sio sahihi, au ulikuwa unahusiana na watu ambao sio sahihi. Hawa wamefanya haya kutokana na tabia zao zilivyo, hizi ni tabia zao, ndio maana wamefanya haya, lakini sio wewe. Kuna watu wangapi huwa wanapenda kujilaumu eti jambo likifanywa, eti kama alikuwepo tu pale, eti mimi ndio itakuwa tu nimesababisha, labda nisingeenda isingetokea. Hapana, kama ukufanya sio wewe. Ujinga wa mtu mwingine usikufanye wewe, usiubebe wewe ukaanza kujilaumu, utajiletea matatizo ya afya, sawa? Kwa hiyo tafuta namna ya kusamehe watu. Lakini pia jambo la mwisho unaotakiwa kufanya ni kwamba unataka kusamehe lakini unaona bado jambo lipo, usipush, usijilazimishe kusamehe. Wakati mwingine jambo ni kubwa sana, yani unaweza kusema okay, Esden nikasema ama natokea tusamehe, haya mimi nishasamehe, lakini mara tunakuta umekaa ndani tena unalia mwenyewe. Ndugu vipi? Sikiliza, jipe muda. Wakati mwingine kuna vingine vinaenda taratibu na muda unavyokwenda, lakini kumbuka kubwa zaidi, ukiona jambo linakuzidia, tafuta mtu ambaye anaweza kukupa msaada wa kimawazo mzuri wa kuzungumza naye. Tafuta mtu fulani mzima ambaye unaweza kuzungumza naye. Tafuta mtu ambaye unaweza ukamtafuta, ni mshauri labda wa kisaikolojia, mtaalamu wa saikolojia akakushauri. Kwa sababu hakuna kisichozungumzika katika maisha yetu, na matatizo yako mengi sana, na ukweli ulio wazi ni kwamba sisi kama wanadamu, sisi ndio tumeumbiwa matatizo yote haya. Mimi naomba ni share hiki, ukichukua ikiwe kitu cha mwisho kabisa kutoka kwangu. Hii nimecreate mimi mwenyewe, yani ni kitu ambacho ni fikra yangu ilikuja mimi mwenyewe. Huwa napenda kuitumia, huwa napenda kuambia marafiki. Ni kwamba nikimwona mtu anapitia matatizo mengi na anaona kwamba yani labda mimi ndo nimeshaisha tena, labda siwezi tena kufanya kitu kizuri, au yani kwamba yani yule mtu ambaye ameshakata tamaa kabisa, huwa namwambia hivi, ndugu yangu sikiliza, naomba ufahamu kwamba tupo duniani, hapa sio peponi. Kwa tunaofuatilia dini, ni peponi pekee ndio tumeahidiwa kwamba hakutakuwa na evil feelings, hakutakuwa na maumivu ya aina yoyote, hakutakuwa na kitu kibaya, hakutakuwa na umbea, hakutakuwa na nini, yani hakutakuwa na chochote ambacho kinakera chochote peponi. Sasa usitake kuanza kuleta mtazamo wa peponi hapa. Na hapa tumeletwa, hiki ni chumba cha mtihani. Tupo hapa ili tupate matatizo, na Mwenyezi Mungu anaangalia ni wakina nani katika sisi tutakao toka salama au tutakaoishi katika mstari sahihi juu ya yale ambayo tunayapitia. Wakati mwingine matatizo hauyakimbii kwa sababu ni fursa kwako. Kwa hiyo pita nayo vizuri, tatua mambo vizuri, jua kwamba hapa ni duniani, matatizo lazima tuyapitie. Kituo kinachofuata either peponi au kule kwengine jahannam. Huko ndio kutakuwa kuna mambo ya kudumu sasa, ile ambayo kama ni mazuri mazuri tu, lakini hapa tulipo kuna mchanganyiko, au sio? Mashetani wengi, hata watu wengine mashetani tuna mambo yao wanayofanya. Ezden Jumanne right here, Success Path Network, each one teach one. Usiache kusubscribe kama leo ni mara yako ya kwanza, na wewe ambaye upo hapa kila siku, tafadhali tuandikie chini maoni yako kwenye comments, like, share kwa mtu mwingine ukipenda, itakuwa kitu kizuri zaidi. Niambie umejifunza nini kwenye somo la leo. I'm gonna love it man, reading your comments. Bye bye.